Yeye alishatazama goli liko wapi. Kwa hiyo amebendi ili apige mpira kwenda wavuni. Kwa hiyo wazo halikuwa kutoa pasi kwenda kwa mtu, lakini pia namna ambavyo amejiposition, amesimama sehemu ambayo mshambuliaji anapaswa kusimama mpira unapokuwa uko pembeni ya uwanja. Kwa hiyo pale ilikuwa lazima asimame vile, kwa sababu tayari anatazama mpira, ukitoka kule utaenda wapi? Kama utakuja kwake ajue namna ya kupress na kupeleka wavuni, kitu ambacho amekifanya kwa hali ya kwa ubora.
Sawa.
Kwa hiyo kwa performance yake na kile ambacho amekifanya ni vitu viwili ambavyo vimeenda sambamba kabisa.
Naweza nikasema kwamba goli zuri, mwisho wa siku tumeshuhudia goli zuri, overhead kick moja nzuri, na wakati huo pia Leonel Ateba akitikisa nyavu, aina ya bao ambalo amefunga Don't Rafe, clinical finisher, ama nitakuwa nazidisha sifa kwa Leonel Ateba.
Amefunga magoli mawili lakini moja limekataliwa. Lakini
Sasa kabla tujaenda kwenye goli la pili, of course tutaelekea, mnieleze kitaalamu kwamba ilikuwaje kwaje pale, lakini goli lake la kwanza na finishing ambayo inatoa tafsiri gani kwa mshambuliaji na kile ambacho amekifanya? Ni vitu ambavyo huwa vinatokea au ni vitu ambavyo vinahitaji kufanya mambo fulani ili vitu vitokee, ama ndo ameokota goli? Unajua vitu vingine vinatokea. Kuna watu wanakuwa wanatazama kwa jicho tofauti tofauti.
Mshambuliaji hatengenezwi, mshambuliaji anazaliwa na yani anazaliwa kuwa mshambuliaji.
Ala.
Ukitazama washambuliaji wengi ambao wametengenezwa wanakuwa hawana maajabu zaidi ya magoli ya kukaa kwenye nafasi. Yaani tucheze draft, tucheze pattern, tukae kwenye nafasi, funga. Lakini wachezaji ambao wamezaliwa kufunga wanafunga magoli ambayo haujui pale amefungaje fungaje. Ndicho ambacho kinatokea kwa washambuliaji wengi ambao wamezaliwa kwa ajili ya kufunga. Kwa upande wa goli ambalo amelifunga Ateba, unaweza ukasema huyu ni mshambuliaji. Kwa sababu ukiondoa nafasi, ukiondoa namna alivyofunga, hebu mtoe yeye alafu mweke mchezaji mwingine. Tumekuwa tukimlaumu au tukimzungumza Mukwala si kwa sababu tu anashindwa kufunga magoli. Hata kukaa kwenye position kwake ni changamoto, kwa sababu muda mwingi anakuwa anakimbia zaidi nje ya box kuliko ndani ya box. Kujiposition ni moja ya sifa ya mshambuliaji, lakini kuwa mmalizaji mzuri ndio sifa pekee ambayo mshambuliaji anatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo alichokifanya leo Ateba kinadhihirisha kwamba yeye ni mshambuliaji ambaye anaweza kuwa ametengenezwa, lakini pia amezaliwa nao, kwa sababu ukitazama hata goli ambalo lilifunga lile lilokataliwa, position, clinical, alafu anajua kupeleka mpira wavuni kiufundi zaidi. Kwa hiyo mazingira ya Ateba yanadhihirishwa mapema kwamba ni mshambuliaji mzuri kabla hata huko mbele, kwa sababu amecheza na daraja la juu. Tripoli ni daraja la juu. Anakutana na walinzi ambao wanaweza kukaba zone marking au one marking, kwa maana kaa kwenye nafasi au mimi na wewe, lakini vyote ameweza kuwashinda kwa sababu kila wanapokuwa wanasafiri, wanapoondoka kwenye position zao, kwa maana walinzi wa Tripoli, yeye ndo anaenda kukaa kwenye zile nafasi. Ndio maana hata ukitazama magoli ambayo amefunga unaweza ukasema mbona ni nyepesi, lakini uwepesi ameutengeneza yeye, kwa sababu kila anapokuwa unaondoka yeye ndo anaenda kukaa pale.
Simba wamelamba dume na walifanya maamuzi sahihi pengine kuachana na Fred Michael Koublan na kumleta Leonel Ateba kwa kile ambacho amekifanya so far.
Kwa muda huu ni mapema sana, lakini ameanza kuonesha mwanga kwamba ni mchezaji ambaye akipata nafasi anaweza kufunga.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.